Swahili phrases and words. Na nilikuuliza. I asked you. Nilikuuliza. I asked you. Nilikuwa hapa. I was here. Nilikuwa hapa. Alikuwa pale. O huko. O hapo. Pale, huko, hapo means there. Right? Alikuwa pale is fine. Alikuwa huko is fine. Alikuwa hapo means he or she was there. Nilikuwa nashangaa. I was wondering. Nilikuwa nashangaa. I was wondering. Sikuwa hapa. I was not here. Sikuwa hapa. I was not here. Alikuwa anaishi hapa. She was living here. Alikuwa anaishi hapa. She or he was living here. Alikuwa anaishi na mimi. He or she was living with me. 309. Alikuwa anaishi na mimi. She or he was living with me. Alikuwa anaishi na mama yake. She was living with her mother. Alikuwa anaishi na mama yake. She was living with her mother. Alikuwa sahihi. She or he was right. Alikuwa sahihi. Alikuwa analia. She was crying. Alikuwa analia. She was crying. Walikuwa hapa. They were here. Walikuwa hapa. We are talking about present continuous, past continuous tense, not present. Past continuous tense, wakati uliopita unaoendelea. Walikuwa hapa. They were. Maanake walikuwa ni wengi. More than one person. They were here. Walikuwa hapa. Walikuwa wanakimbia. They were running. Walikuwa wanakimbia. They were running. Walikuwa wanakuja. They were coming. Walikuwa wanakuja. They were coming. Walikuwa wanakula. They were eating. Walikuwa wanakula. They were eating. John na Anna walikuwa marafiki. John na Anna walikuwa marafiki. John and Anna were friends. See? Aliungana nasi. He or she joined us. Aliungana nasi. He or she joined us. Alimaliza kazi zake. He finished her works. Oh, it was his works, not her works. His works. Because he represent a male, right? So it was his, not her. He finished his works. Alimaliza kazi zake. So it was supposed to be his, right? Alifaulu jaribio lake. She passed her test. Alifaulu jaribio lake. She passed her test. Hakujua. He didn't know. Hakujua. He didn't know. Alijua. He knew. Alijua. He knew. Nilijua. I knew. You see? Hiki, huyu, or hili means this. Hii, hiki, huyu, or hili means this. Kile, yule, lile means that. Hivi, haya, hawa means this. Vile, wale, yale means those. Hiki ni kitabu changu. This is my book. Hiki ni kitabu changu. This is my book. Kile ni kikombe changu. That is my cup. Kile ni kikombe changu. That is my cup. Hivi ni vitabu vyangu. These are my books. Hivi ni vitabu vyangu. These are my books. Vile ni vikombe vyangu. Those are my cups. Vile ni vikombe vyangu. Those are my cups. Huyu ni rafiki yangu. This is my friend. Huyu ni rafiki yangu. This is my friend. Yule ni rafiki yangu. That is my friend. Yule ni rafiki yangu. That is my friend. Hakuna tatizo. There is no problem. Hakuna tatizo. There is no problem. Kata means cut. Come here. Cut, it was cut. No, it was come here means njoo hapa. Come here. Njoo hapa. Njoo hapa. Come here, not kata hapa. Kata hapa means cut here. But it was njoo hapa means come here. I'm sorry guys, this typing error, right? Kaka njoo hapa means come here. Are we together?
Nipigie, call me. Nipigie, call me. Au you can say niite, means call me. Nipigie, call me, or niite, it is call me too. Wait, subiri. Type in error again. I'm really sorry. Wait means subiri. S-U-B-I-R-I. Subiri. Wait. This is number 337. Means subiri. S-U-B-I-R-I. Subiri. Wait. 338. Fanya zaidi. Do more. Fanya zaidi. Do more. Changanya means mix. Changanya, mix. Usiniambie. Don't tell me. Usiniambie. Don't tell me. Tengeneza account. Create an account. Tengeneza account. Create an account. Andika anuani yako. Write your address. Andika anuani yako. Write your address. This is 342. Vuta means pull. Sukuma, push. Mapokezi, reception. Mapokezi, reception. Soko, market. Barabara, road. Nyanya, tomato. Parachichi, avocado. Machungwa, oranges. Bomba la maji, water pipe. Jiko la gesi, gas stove. Rafiki yangu, my friend. Rafiki yangu, my friend. Ni rafiki yangu. He is my friend. Ni kaka yangu. He is my brother. Ni shemeji yangu. He or she is my in-law. You can also use she instead of he. But here, for brothers, he, right? He is my brother. But here, he or she is my friend. It's fine. Also here, he or she is my in-law. In-law means shemeji, right? But if you say mother-in-law, it's not shemeji anymore, right? Yeah. So maybe the husband of your sister, you call him in-law. Yeah, right? Or your brother's wife, she's your in-law. If you see this channel useful to you guys, please don't forget to subscribe, like this video, share to your friends. Thank you guys. Bye bye.